Naam, tafadhali. Ahsant, jambo zuri sana muuliza wewe. Anasema, je, yule ambaye ameamka alfajiri akajikuta na manii, jambo lake likoje? Kwanza hapa pana mambo kadhaa ya kuyasema. Huu ushukaji wa manii unaozungumzwa hapa, ambao unachangua, unabatilisha funga, ni ile manii ambayo mtu anaitoa kwa khiari yake. Kama hii tabia, ukashikashika, ukabusu, ukaharibikiwa, hapo umeyataka, mwana kulitafuta, mwana kulipata. Hii ndio inaharibu saumu. Ama itakapokuwa manii imetoka bila ya khiari, hata kama ni mchana wa Ramadhani, lakini nazala almaniyu biduni ikhtiyari mink, imeshuka manii bila ya khiari yako. Mathalan umelala mwenyewe mchana wa Ramadhani ukaota, ukamka umejiotea, mambo yameharibika, ma alaika shay'un, wewe huna juu yako chochote, saumu yako sahihi na hakuna chochote juu yako, kwa sababu ni jambo la kimaumbile, wewe huna khiari katika jambo hilo. Kwa hivyo kwa yule ambaye atapata kujiotea wakati alfajiri ishachomoza katika mchana wa Ramadhani, manii imemtoka kwa kuota au kwa sababu nyingine yoyote, sio kwa kufanya yeye, basi maulama wanasema kwamba saumu yake huyu ni sahihi na hana la alaihi shay. Wako wengine wenye kusema, je, yule ambaye ametizama kwa matamanio hajajigusa, lakini kamtizama mwanamke mambo yakaharibika, huyu kaiharibu, huyu anaingia katika wale walioharibu wao wenyewe, na ndio zinaa ya macho hiyo. Lakini mathalan mambo haya yakitokea kabla ya kuchomoza alfajiri ya kweli, hakuna shida hapo, hakuna shida yoyote. Si tu manii kutoka yenyewe, sijui kuota, hata kama utakuwa umefanya tendo la ndoa na mkeo wakati wake, hakuna shida. Naam, tafadhali. Lazima uoge janaba, utaswali vipi sasa? Wewe una janaba, lazima ukaoge janaba lako ili ibada zingine ziweze kuendelea. Hadha wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahabati alkiram ajma'in, wa jazakumullahu khairan.